Jane Njeri, unajua ukiona Njeri akibonga, unafaa unajua ni Gachagua anabonga juu Njeri ni beshte ya Gachagua, ni morio wake ile mbaya sana. Na ujue sasa in the next 1-2 months hivi, hata si next month but one, Gachagua anafaa kukam kulaunch chama yake. Lakini hata just before a launch chama wameshaanza kucry foul. Wanasema aje ati kuna a very well calculated game yenye inachezwa na watu wenye wako kwa serikali, wanataka watengeneze chama kwa kila county ya yenye kwa Mount Kenya, unanipata? So unapata kama ni watu wa Nakuru watachagua watu wao, au watachagua watu wao, au watachagua watu wao. Then sasa kulingana na huyu Njeri anasema ati hizo chama zikikuja zitakaa kama ziko pro people, lakini ukiziangalia vizuri hizi chama kazi yake ni kutenganisha wasee, because Njeri anasema that the oldest rule hapa hivi kwa hii dunia inakuanga ni mambo ya divide and rule. But sasa yeye anasema aje that tunaweza kuwa wa young, lakini ukituangalia vizuri tuko na wisdom ingine yenye imeenda deep kama vile Mugumo tree inakwanga imeenda. Anasema that mlima ni moja, chama ni moja na hakuna uoga hata moja yenye kwa hapa hivi. Lakini pia kuna wasirona wakiulizaje Njeri, we Njeri, hebu tukuulize kama 2022 Uhunye alikuwa na chama yake Jubilee, huko sasa ni pande ya mlima. Ukiangalia Kabogo alikuwa na ile Tujibebe ama ndio Jibebe, hiyo part achana nayo. Ukiangalia tena kulikuwa na Mwangi wa Iria alikuwa na Usawa Party, kulikuwa na The Service Party, hiyo ni chama ya Mwangi Kiunjuri. Yaani ukiangalia chama zilikuwa mingi. Sasa huyu Njeri anaweza kuwa anatoa wapi wasiwasi ile ya kwani anaogopa ama namna gani? In as much as sasa huyu Njeri akibonga anasema that chama kukua hata kutengenezwa haina shida because Kenya ni place yenye kuna democracy na mahali penye kuna democracy pia kama Kenya tuko na multi party state. Unapata? So si ati ni chama moja. So yako zile za nyinyi mpambane, hata mkisema mtafungua hiyo ni shauri yenu, lakini nyinyi mjue that mlima ni moja na hakuna kitu kingine. Juu sasa anasema ati kitu inafanya hawa si waseme watafungua chama mingi huku hivi kwa mlima ni ati ndio after vile elections taisha, sasa unajua watu watakuwa wamechaguliwa na machama different, wataenda waandike post election agreement kama vile Saya alikuwa anasema hivyo, ndio vile baba yufanya. Ati baba yeye anachaguanga tu wasee wake like na chama yake, then sasa anaenda na bargain na watu wake wakiwa wengi. So ile argument yenye Njeri alikuwa nayo ni ati if chama ya Gachagua inaweza kuwa na more than 60 MPs from that one party, then wanaweza kuwa at a good place ya kukwanga wanaongelelea watu wa mlima, ile wanasema hey, tengeneza hii haiko sawa, hii ingine mazee kidogo inaenda hivi na hivi na hivi, wanga ni very bad. We watu wa Kirinyaga mnafeel aje kuhusu huyu women rep wenu mazee eh? Wanga ni mbaya. Namuonanga tu amechangamka changamka nini nini. Jen, nimependa wigi yako. Nimecheki wig fulani ulikuwa umevaa hapo hivyo X ukimake hii video. Big up, big up wewe mzee.